Leo ni tarehe 5 Julai, tumeingia second half ya mwaka. Kuna mtu anamwambia Bwana asante, anamshukuru Bwana. Oh, viwango ulivyomo, Mungu anatamani umshukuru kwa hiyo viwango, mshukuru kwa hiyo tu. Mshukuru Bwana kwa wema, mshukuru Bwana kwa matendo yake mazuri, mshukuruni Bwana kwa sababu ni mwema, fadhili zake ni za milele, fadhili za Bwana zinadumu milele. Ametupenda, ametusaidia.
Umetenda, umetenda.
Heshima, utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima. Inua tu mikono yako kwa Bwana.
Na utukufu
Ametupa
na sifa ni zako Bwana.
heshima, utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima
Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana.
Baba, sema heshima
Heshima
vikurudie tu wewe Bwana,
na utukufu na sifa
ngao na ngabo vikurudie Bwana.
ni zako Bwana.
Sema heshima
Heshima na utukufu
ni zako, tunakupa Baba,
na sifa ni zako Bwana.
ulivyotupenda
Heshima
ni vyako Bwana, ulivyotunza huduma hii Bwana,
na utukufu na sifa ni zako Bwana.
ulivyotuponya
Heshima
oh,
na utukufu na sifa ni zako Bwana.
Baba. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nakurudishia heshima, nakurudishia maabudu. Kuna siku ulikuwa na deni, Mungu akakusaidia ukalipa. Tumia hiyo mlango, tumwambie Bwana, ulilipa deni la kwangu, hata ili utalipa. Wewe utalipa. Nakumbuka kuna Mungu alinisaidia, kuna Mungu alinipigania, kuna Mungu alitusaidia kujenga ukuta. Yuko mpaka leo, ataijenga nyumba hii, atajenga nyumba hii. Yupo, yupo Mungu aliyekupa fedha wewe na mimi tukajenga ukuta. Alipo gumu la kumshinda, alipo, alipo, alipo. Mungu yupo, yupo. Is there to do what no man can do, what nobody can do. Oh, beyond our mind, beyond our thinking, beyond us, Lord. We worship you today. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua, tunakutukuza, tunakushukuru Bwana. Moyo wangu unakupenda.